Bana, breaking news kutoka shirikisho la mpira wa miguu hapa Tanzania TFF kuhusiana na vibali vya wachezaji wa kigeni ambavyo bado wanaendelea kuvipokea. Sasa taarifa ambayo imetufikia hivi punde ni kwamba TFF wao wameweza kutoa taarifa kupitia ukurasa wao wa Instagram kuhusiana na vibali vya wachezaji wa kigeni kwa timu ambazo zimewasajili. Sasa taarifa inasema kwamba klabu za Singida Big Stars na Simba Sports Club mpaka sasa ndio klabu pekee ambazo hazijawasilisha kibali cha mchezaji yeyote wa kigeni. Hakuna mchezaji atakayeruhusiwa kucheza mashindano ya Ngao ya Jamii 2023 kama hatakuwa amekamilisha taratibu za kisheria. Yanga na Azam ndio klabu pekee ambazo zimewasilisha vibali vya wachezaji hao wa kigeni. Young Africans wamewasilisha vibali vya wachezaji 12 wakati Azam FC wamewasilisha vibali vya wachezaji 11. Sasa hii ina maana kwamba leo klabu ya soka ya Simba itashuka dimbani kumenyana na Singida Big Stars katika mchezo wa nusu fainali wa Ngao ya Jamii ili kuweza kutafuta nafasi ya fainali, na moja ya timu itaungana na klabu ya soka ya Yanga katika hatua ya fainali. Sasa mpaka sasa kuna sitofahamu imetokea, ni kwamba TFF imesema hakuna klabu ambayo imewasilisha vibali, na mpaka muda huu Simba na Singida Big Stars ninavyoongea hapa bado hawajapeleka vibali vya wachezaji wa kigeni. Sasa swali ni kwamba wanajiuliza, je, leo mchezo hautakuwepo au itakuwaje? Lakini tuweze kusubiri tuone hii itakuwaje, kwa sababu mwanzoni hapo taarifa pia ilitoka kama ilivyo kwa Dar es Salaam Young Africans na wakapeleka vibali hivi vya wachezaji kule TFF na kuweza kuwapitisha kwamba wanaweza kucheza mchezo wa Ngao ya Jamii. Taarifa hii imekuja ya ghafla kwelikweli na ikiwa imebaki masaa machache kuelekea kwenye mchezo kati ya Simba na Singida Big Stars. Tusubiri tuone hii itakuwaje. Je, mchezo utakuwepo ama mchezo hautakuwepo? Hii ni ZTV, endelea kuwa karibu na chaneli yetu ili kuweza kupata taarifa mbalimbali ambazo zinakuwa zimetufikia na tutakuwa tunakuletea hapa hapa.